Owino Juang Father kwenda kujibu sasa 2v1 ile. Patrick Otieno ametoka langoni, Mulili. Au Mulili. Good timing. Clean tackle yake Maxwell Mulili. Keep. Toka kwa kasi Brian Marvin Ochieng upo ndani. Amechenga uzuri Brian Marvin Ochieng. Beki anachenga bana. Umedunda Patrick Otieno. Amechezewa Joshua Nyatini. Anaokoa tena Mulili. La kule Mbaraki. Jairus Msaga. Napangua Boniface Munyasa. Kombora la masafa. Ameachiwa M16 Justin Nyang'wara. Anapangua tena Boniface Munyasa. Mteja Austin Musa Udongo. Leo amekabwa kweli kweli. Pasi imefika. Anaicheza! Katie Mbali the Magician. Katie Mbali the Magician. Tela number 23. Anaingia ndani ya tawi la KCB Machakos. Anachukua mkopo. Anasema collateral ni wanabenki. Anasema collateral ni Shabana. Anawafuta machozi wana Shabana baada ya kuipoteza Nyanza Derby. Ameenjoy William Muluya Kanu. Coach, imemalizika 90, vijana wako wamepambana tena, lakini mwisho wa siku unapoteza mchezo kwa goli moja. Pengine umechambuaje mchezo wa leo kwa ujumla wake?
Mchezo umekuwa mzuri ukilinganisha na ile mechi tulicheza last time, this time at least tumecheza vizuri, lakini tumepata nafasi nyingi sana na hatukuweza kutumia. Yeah, I think inatokea very openly. Hawa vijana bado wana grow, hawa vijana bado wanakuwa na uwezo lazimisha, maanake umeona ile kitu imetu hapo, unaona Kimbali ame anticipate space, aka create hiyo space, akataka hiyo space at the right time. Lakini sisi unaona tulikuwa tunafika mpaka tunabaki na goli, hatu succeed. Football ni process, football ni journey, you cannot force. It's a journey. Ukiangalia kama Tyron, this is the second match katika Premier League. Rono, this is the first year katika ligi. So most of them, they are growing and we have to accept that they are growing. Yeah.
Asante coach, na nakutakia kila laheri katika. Coach, imemalizika 90 hizo. Kethi Mbale anatoka bench na kufunga goli na kuwapa alama zote tatu leo.
Ya, naweza sema ilikuwa ni tactical. Nakumbuka ukiniuliza dakika ya kwanza mbona tumemwanzisha kutoka nje. So for us it was a tactical. Ukiangalia tunapatia mchezaji kulingana na vile pia ana train. So for us tulijua ako na energy ya kumaliza game kulingana na vile ametrain the whole week. So we understand him more na I think tulimwambia it's either it comes to lock the game ama ku unlock game. Na for us naona ametu unlock ya game mchezo. So tunaweza sema zile zile words tulimwambia either unlock game ama unlock game, at least amefanya moja. So tunashukuru kwa hiyo fight na imekuwa positive kwa kila mtu.
Na kipindi cha kwanza ulianza na kama washambuliaji wawili juu, Austin alikuwa anacheza na Oscar, lakini ukabadilisha pia shape yako na kidogo Austin leo hajaweza kufanikiwa. Kubwa zaidi ulikuwa umedhamiria nini na twin striker kule juu kabla kubadilisha kipindi cha pili?
Ya, naweza sema going to these matches tumekuja pia kugundua kwamba Austin anakuwa man mark. Tukiangalia anakuwa man mark na karibu 2 3 players. So for us hiyo kumakiwa pia na wachezaji watatu pia ni advantage kwetu. Tulianza na mastriker wawili kwa sababu tulikuwa tunataka hii game sana, tulikuwa tunataka hii ushindi. Last game tumeteleza kulingana na ile mambo ilikuwa, but so tulikuwa tunataka ushindi, so tungeweza, ilikuwa lazima tuanze na wale mastriker wetu wale wanatufungia mabao, but tunashukuru kwa ile game plan ili work na tulijua tutapata bao, ni time ndo tukujua ni gani. So for us naweza sema tactically tume get right players and the technical bench, so ni kuomba tu kila mtu aendelee kusukuma.
Asante sana coach, na nakutakia kila laheri katika mchezo wenu dhidi ya Bidco.